Leo ni siku ya redio duniani. Ninaomba sasa kutumia dakika chache kutoa salamu rasmi za kuadhimisha siku hii muhimu inayoadhimishwa ulimwenguni kote kama ifuatavyo. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wadau wote wa utangazaji kwa njia ya redio hapa nchini kwa mchango wenu mkubwa kwa taifa letu na wananchi kwa ujumla katika kuadhimisha siku hii muhimu duniani kote. Siku hii huadhimishwa chini ya shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, UNESCO. Chimbuko la siku hii lilitokana na mkutano wa 36 wa UNESCO uliofanyika tarehe 3 Novemba mwaka 2011 na kuanza kuadhimishwa rasmi mwaka 2012. Maadhimisho ya siku ya redio mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu ya redio na amani, ikilenga kuelezea umuhimu wa redio katika kuleta na kudumisha amani duniani kote. Tanzania kama mwanachama wa Umoja wa Mataifa pamoja na UNESCO imekuwa ikiadhimisha siku hii kwa kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo mijadala ya wadau wa sekta ya utangazaji, mikutano na washa mbalimbali ambayo inasimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Utangazaji kwa njia ya redio umekuwa ni chombo pekee duniani kinachokubalika kwa jamii yote kwa vile ni rahisi kutumika kwa watoa huduma na kwa walaji pia. Tukumbuke kuwa redio ni chombo cha utangazaji unachoweza kukitumia ukiwa umejipumzisha kitandani, ukiwa na shughuli ndogo ndogo ambazo unaweza kuzifanya, lakini bado unasikiliza na ukapata habari mbalimbali kupitia redio. Toka tumepata uhuru, mawasiliano yetu ya haraka kati ya serikali na wananchi inayowaongoza yamekuwa ni mawasiliano kwa njia ya redio. Kauli mbiu mbalimbali kama zile za siasa ni kilimo, kilimo ni uhai, maendeleo ni kufanya kazi na nyingine nyingi ziliweza kuwafikia wananchi kwa haraka kwa njia ya redio. Tunapoadhimisha siku ya leo, tukumbuke jinsi redio ilivyotumika kwenye vita dhidi ya mvamizi wa nchi yetu mnamo mwaka 1979. Rais wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitumia redio kuzungumza na wananchi na kutuunganisha kama taifa katika kupambana na adui aliyetuvamia nchini kwetu na kutaka kuchukua sehemu ya nchi yetu, lakini tukapambana hadi kupata ushindi. Sanaa za nyimbo na dansi na zile za kimila zilitumika kikamilifu katika kuhamasisha wananchi kwa kutunga nyimbo zilizobeba maudhui ya kauli mbiu mbalimbali za kitaifa na vile vile kuburudisha jamii ya Kitanzania. Wakati tunaadhimisha siku hii muhimu, naomba nitumie fursa hii na nafasi hii kwa kuviasa vyombo vya utangazaji kuzingatia kauli mbiu iliyopendekezwa duniani kote, yaani redio na amani, ili kuhakikisha kuwa maudhui tutakayolisha wasikilizaji yanaendelea kuleta amani, mshikamano na umoja nchini katika kutekeleza majukumu yetu ya kitaifa. Vile vile tuhakikishe kuwa matangazo ya redio yanafika mahali popote nchini, hata yale maeneo ya pembezoni, ili wananchi wanaoishi maeneo hayo waendelee kuwa ni sehemu ya jamii ya Tanzania. Ninawatakia maadhimisho mazuri. Niwape hongera wote wadau wote wa utangazaji kwa njia ya redio kwa kuadhimisha siku hii muhimu duniani na kwa taifa. Mwisho wa salamu zangu za kuadhimisha siku ya redio duniani. Ndugu washiriki, baada ya salamu ya kutoa salamu ya siku ya redio duniani, ninaomba sasa kuendelea na hotuba yangu ya ufunguzi wa mkutano huu.
Ninaipongeza Wizara na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa kuandaa mkutano huu muhimu kwa ajili ya tasnia ya utangazaji. Mkutano huu unatoa fursa kwa wadau na utangazaji kujadili kwa mapana changamoto za sekta ya utangazaji na namna ya kutatua changamoto hizo. Serikali kwa upande wake iko tayari wakati wowote kushirikiana na wadau wa utangazaji katika kuhakikisha kuwa kunakuwa na mazingira bora ya kisera na kibiashara katika uwezeshaji wa utoaji wa huduma bora za utangazaji nchini kote. Ndugu wanahabari na washiriki, sekta ya utangazaji imekuwa ikipitia mabadiliko ya kiteknolojia ambayo kila wakati yamehitaji kurejea kanuni zetu za utangazaji ili kwenda na hali halisi iliyoko kwenye soko. Utangazaji ulianza kwa njia ya redio hapa nchini ukitumia teknolojia analojia. Mitambo ya kurushia matangazo ilikuwa ni ile ya medium wave na shortwave peke yake. Kwenye miaka ya 90 tulianza kushuhudia watu binafsi wakiruhusiwa kumiliki leseni ya utangazaji na mitambo ya FM ikianza kuingia nchini.